Lazima uwe na jambo kubwa ambalo ni gumu, ambalo unasema Bwana, hata kama natembea katika njia ya uvuli wa mauti, bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Huyo Mungu ndio tunampima kwa namna hiyo. Lazima uwe na jambo linakusumbua moyo wako, ili kufanya asubuhi ukisikia kuna maombi huko pale, Baba, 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 katika jina la Yesu. Ili nikufanya unapolala usingizi usiku huwezi kulala mpaka umeliombea, Baba nikumbuke, Baba nisaidie, Dar es Salaam nataka kufika katika jina la Yesu. Lazima uwe na mambo ambayo umeyaweka ya msingi katika miaka michache ya vurugu Mungu alikupa chini ya jua. Bila hilo, mpendwa katika Bwana, utakuwa unasikia neno la Mungu kila siku na ndege atakuja atalichukua. Unakuwa ni fashion show badala ya kuanza kuleta matokeo ambayo yatakuwa na utukufu katika maisha yako. Natamani jioni leo uwe na uchungu kwamba maisha nimepewa kama zawadi. Swala la kukosa kanisani ni marufuku kwenye maisha yangu. Hilo yani nitaji kuwa na mjadala. Swala la kusoma neno na kusikiliza neno kwa umakini, nikijua hata masomo hata kesho usiku nikiulizwa, ni swala ambalo sihitaji mjadala, nimeamua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasema nimekubali kumfuata nani? Sita sita, ninasonga mbele. Nimekwambia kama una Dar es Salaam ambao unaiendea,